Haya, asante. Tuamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, asante kwa nafasi ambayo umetupatanisha tena na wapendwa hawa. Tunashukuru na kulihimidi jina lako, upewe sifa na utukufu. Tusamee yote ambayo tumeyatenda kwa muda wa siku 6. Leo ikiwa ni siku yako ya Sabato, tunaomba tuwe watakatifu kama Sabato yako ilivyo. Mtakatifu, sisi ni wadhaifu, wanyonge, hatuwezi, lakini tumekuja mbele zako tukihitaji utupe Roho wako Mtakatifu atuongoze kuelewa na maandiko ambayo tutakayosoma katika kipindi hiki cha sermon. Nami unitumie kama chombo, kanipe moyo wa upole na unyenyekevu pamoja na watakaosikiliza. Tunaomba malaika wako watakatifu wakatawale, wakashuke, wakaweze kutuondolea uchovu wa aina yoyote na usingizi hadi tamati wa somo letu, nasi tutakushukuru na kulihimidi jina lako. Tukumbuke kwa mambo yote, shetani hana nguvu wala uwezo wa kuzuia chochote kitakachokuwa kinatoka kwenye kiti chako cha neema, bali tunaamini nguvu zilizoko katika kiti chako cha neema na pia zitokazo kwa mwanao Yesu Kristo zitatusaidia hadi mwisho, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Happy Sabbath. Happy day. Niko na furaha kubwa sana kupatana nanyi leo, na pia naona bado mnaendelea kushikilia imani, na pia naona wageni wanaendelea kuongezeka, na ni jambo nzuri, na ni Mungu amekusudia tuwe hapa leo. Topic yangu ya leo ningependa tujifundishe kuhusiana na the character of Jesus Christ. The character of Christ. Tabia ya Yesu. Maana Kristo alipokuja duniani alikuja kujifunua na pamoja na kumfunua baba yake. Na lengo la yeye kujifunua na kumfunua baba yake, alikuwa anafundisha wale ambao wanafaa wamfuate. Kwa hivyo alifunua tabia ya baba yake pamoja na yake, ili wale ambao watakaomfuata nao waweze kuobtain hiyo character ya the Father and the Son, ili waweze kuinherit the kingdom of God. Tunaposoma kitabu cha Mathayo 11:29, 11:29 Mathayo, kuna kitu ambacho Yesu anasema. Ndio unaona Yesu alipokuwa duniani alikuwa akipatana na mwanafunzi anamwambia nifateni, anamwambia nifateni, acha kuvua samaki nifate. Haikukuwa tu ni lengo la kumfuata, bali statement hiyo ni kubwa ambayo ilifaa pia wamfuate katika tabia, wajifundishe tabia ya Kristo. Hawakukuwa tu wamfuate alafu waende wahubiri, Kristo akienda mbinguni wao warudi kwa mambo za dunia. Walifaa wamfuate na pia wafate tabia ya Kristo ambaye amewafunulia na tabia ya Baba. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi, jitieni nira yangu,
Yesu ndio naona anasema jitieni nira yangu.
mujifunze kwangu, mujifunze kwangu,
Ati nini? Kwa hivyo Kristo anapoita wanafunzi, ikiwemo leo wanafunzi wa kipindi cha mwisho, anapowaita anawaambia nifateni. Kumbe tukifika kwake anatuambia tujifunze, tujifunze kwake. Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu.
kwangu,
Kujifunza kwa Kristo ni kujifunza kupiga mandazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujifunza biashara? Hapana, ni kujifunza yale ambayo amefunua. Alafu anaendelea anasema haje,
mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
mujifunze kwangu, kwa kuwa yeye ni mvumilivu na mpole wa moyo,
nanyi mtapata raha nafsini mwenu, Raha nafsini mwenu.
nanyi mtapata nini? Kwa hivyo siku zote wanafunzi wanapomfuata Kristo, ili wakuwe na raha nafsini mwao, lazima wakubali kumfuata Kristo, wajifundishe karakta yake, tabia yake ambayo amewafundisha. Tunaona andiko ambalo tumeisoma katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wake ni wa 5. Ningependa usome King James Version. Angalia. Mswahili amesema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Nia hiyo hiyo. Mzungu anasema haje? Sikiliza.
Kitabu.
Alafu angalie jirani yako. Hafai kulala kwenye hili somo. Tuko katika darasa la Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Usilale.
Mimi sitashuka hapo nikuwekelee makofi kama ng'ang'a. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe usimwekelee makofi, unamguza tu kidogo unamwambia bado tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, twende.
Inasema hivi wa Philippians 2 chapter 2 verse 5 inasema hivi, let this mind be in you
Soma. Soma. Let this mind be in you,
which was also in Christ Jesus.
which also was in Jesus Christ.
Christ
Wacha mawazo haya ambayo yalikuwa ndani ya Kristo yawe ndani ya.
ndani yetu
Kwa hivyo sisi tunapotembea, tunapojiita wanafunzi wa Kristo, hatufai kuwaza kwa niaba yetu ama kibinafsi kama sisi. Tunafaa tuwe na mawazo ya nani kulingana na hiyo andiko?
ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni mawazo ya nani? Ya Kristo. Inafaa unawaza kama Kristo. Paulo anasema hivi, labda kuna mtu anielewi. Wagalatia 2 mstari wake ni wa 20. Wagalatia 2 mstari wake ni wa 20.
Inasema hivi,
Paulo alielewa tu, alielewa hivyo. Lazima Kristo awe ndani yangu, niwe na mawazo ya Kristo ili niweze kufanya kazi yake. Maana hakuna mtu ataona uso wa Mungu wala kufika mbinguni asipokuwa na the character of Christ, asipokubali kuwa na nia hiyo hiyo ambayo Kristo alikuwa nayo. Soma.
inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Paulo anasema nimesulubiwa
na Kristo,
pamoja na Kristo.
lakini ni hai,
Lakini niko hai.
wala si mimi tena,
Oh, kumbe sio Paulo tena anaenda Efeso kuhubiri. Kumbe sio Paulo anaenda katika kanisa la Corinthians kuhubiri. Anasema sio yeye.
sio yeye tena,
Anasema nimesulubiwa na Kristo, wala si mimi tena, bali ni nani?
bali Kristo yu hai ndani yangu.
Bali Kristo yu hai ndani yangu. Kwa hivyo inamaanisha Mkristo wa kweli anapokubali kuzaliwa mara ya pili, ndio naona kuna kuzaliwa mara ya pili. Anapobatizwa tayari anakuwa kiumbe kipya. Maandiko yanasema ya kale yamepita. Kwa hivyo unapokuwa kiumbe kipya inamaanisha mawazo yako yamekuwa changed, si kama ile ya awali. Hebu fungua 6 BC 11:17.13 6 BC, angalia. Na hii siri ndiyo imeshinda watu wengi kuelewa. Ni jukumu la kila mmoja wetu kuelewa namna ya kumfuata Kristo, kuelewa namna ya kuwa na mawazo ya Kristo, ili tuweze kuwa na matengenezo kamili na pia tuweze kumpendeza Mungu na Mungu aweze kumaliza kazi kupitia wale ambao watakuwa wamejitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, uko tayari kujifundisha kwa Kristo? Uko tayari? Ama uko hapa ukiwa na mawazo ya kidunia? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath.
Happy day.
Kristo aliomba akasema hivi, siombi ya kwamba watoe katika
Oh.
ulimwenguni. Lakini licha ya kuwa wako katika ulimwengu, bado Kristo anasema nawaombea hawa wawe na umoja kama sisi tulivyo na.
Umoja
Kwa hivyo hatuwezi kuwa na umoja na Kristo kama hatuna mawazo ambayo itatuunganisha, mawazo ya Kristo.
ya Kristo.
Hiyo ndio tunafaa tuwe nayo. Soma hiyo sasa.
Inasema hivi, hakuna mtu aliyepokea utakatifu kama haki ya mzaliwa wa kwanza
Hakuna mtu ataweza kupokea utakatifu kama haki ya uzaliwa wa kwanza.
au kama zawadi kutoka kwa mwanadamu mwingine yeyote.
Na hakuna mtu anaweza kukupatia utakatifu kutoka kwa mwanadamu. Ati mimi sasa nikufanye wewe kuwa mtakatifu. Hapana. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Najua leo watu wengi wamepotea wakiona mchungaji mpaka wanamuita baba wa kiroho, kana kwamba yeye ndiye anagawa utakatifu.
Utakatifu.
Maandiko yanatukataza hapa, hakuna kiongozi ama dikoni anagawa utakatifu. Hapana. Sisi tunakuelekeza kwa hayo maandiko ili hayo maandiko yakutakase. Ndio Yesu anasema uwatakase katika kweli. Maandiko yatakutakasaje? Wakati utayatii, Kristo atamimina roho yake ndani yako na atakuongoza hivyo. Lakini mwanadamu hana uwezo, hana uwezo. Ndio naona tunahubiri shika amri za Mungu, wacha wizi, lakini sina uwezo wa kukufanya wewe uache wizi. Mimi nitakusomea tu, alafu kazi itabaki kwako.
Wewe ni sasa kuangalia nitatii sheria ama nitaendelea kuvunja. Hiyo ni kazi yako. Sisi tunatoa tu maonyo na mwelekeo hivyo. Kwa hivyo hakuna mtu atakayeweza kuleta utakatifu. Soma.
Utakatifu ni zawadi ya Mungu kupitia Kristo,
Utakatifu ni zawadi ya Mungu kupitia nani?
kupitia Kristo,
Ndio naona Wafilipi akasema tuwe na mawazo ya nani?
ya Kristo
Mawazo ile ile ambayo ilikuwa katika Kristo iwe ndani ya hapo tu peke yake.
ndani yetu,
Kwa hivyo sisi kama wanafunzi lazima na unajua tunafaa kujifundisha kwa watu wangapi? Tunafaa kujifundisha kwa watu wangapi mambo ya imani? Tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la nini?
La pembeni.
Sasa tunaangalia mtume Paulo aliishije, aliweza kukaa aje ndani ya Kristo? Aliwezaje kukaa mwaminifu mpaka akajitoa akasema sasa mimi namiminwa, imani nimeilinda na nimewekewa taji. Aliwezaje hayo? Lazima tuambie aliwezaje. Maana tusipojifundisha kwa yeye na kwa Kristo na kwa manabii, hakuna kazi tunafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea.
Inasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena.
Paulo anasema wala si mimi tena. Kwa hivyo hatufai kuona Ramogi ati huyu ni Ramogi. Vile alibatizwa tu hivi akaingizwa ndani ya maji, akiamka tunaona mwili ya Ramogi, lakini vitendo tunafaa tuone vitendo za nani?
Za Kristo,
Mazungumzo tunafaa tuone mazungumzo ya nani?
Ya Kristo.
Hiyo ndio kitu Paulo anajaribu kumaanisha. Si mimi tena, bali ni Kristo anaishi Alafu
ndani yangu. Inasema hivi, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
wala si mimi tena, Bali Kristo yu hai ndani yangu. Kwa hivyo Kristo anafaa awe hai ndani yetu.
Inasema hivi, na uhai nilio nao sasa,
Anasema uhai nilio nao sasa. Sisi tuko na uhai sasa. Angalia vile Paulo anasema the life we have, uhai tulio nao sasa.
Katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu,
Katika mwili tunao katika imani ya mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hivyo Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath.
Happy day.
Yule mtu atakosa ku exercise na kufollow the scriptures ziweze kumpatia the character of Christ, atakuwa pabaya. Ndio unaona katika kitabu cha Wakolosai 4 mstari wake ni wa 5. Angalia.
Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje.
Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu, kwa sababu tunakaa na watu wa aina tofauti tofauti, na sisi tuko na mawazo ya Kristo. Maandiko yanatushauri tuenende kwa hekima kwa watu walio
nje, mkiukomboa wakati.
Pia tukiukomboa wakati,
maneno yenu yawe na neema siku zote.
Maneno yetu yanafaa yawe na neema siku zote, yakikolea munyu,
yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu.
Mpate kujua jinsi ya kumjibu Angalia, tunapokaa nje na wanadamu wenzetu, maandiko yanasema tujue vile tutakavyoongea na wao, maana wewe ni mtu wa kipekee, wewe haufanani na wao.
kila mtu.
Kwa hivyo tabia zako zinafaa ziwe nuru pale nje. Lakini wengi wetu tunasema tumezaliwa mara ya pili, lakini mkipatana na watu wa nje huwezi tofautisha kama huyu ni yule aliyezaliwa mara ya pili. Huwezi tofautisha. Anafanya vitu kama mtu wa dunia, anavaa kama mtu wa dunia, anaongea kama mtu wa dunia. Hapana. Wewe ni nuru. Wewe ni nuru. Katika First Peter, angalia Petero wa kwanza 1 mstari wake ni wa 14 mpaka 18. First Peter 1 verse 14 tutasoma mpaka verse 18. Maandiko yanatusii tuwe watakatifu, na hakuna mtu atakayekuwa mtakatifu pasipokuwa na mawazo ya Kristo ndani yake. Soma.
Kama watoto wa kutii,
Kama watoto wa kutii,
msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu.
Tusijaribu kujifananisha na tamaa za
kwanza.
Kama ulikuwa ni mlevi, ni jukumu lako kuacha hiyo tamaa ya ule Kama ulikuwa unafanya kitu fulani pale awali, unapoingia kwa Kristo, kwa kanisa la Mungu, Ni jukumu lao kuhakikisha ya kwamba tunaachana na
ya ulevi. hizo vitu.
Hizo vitu. Soma.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
kama Kristo yeye alivyotuita alivyo mtakatifu,
ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Sisi nasi tuwe watakatifu katika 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 mwenendo wetu wote.
mwenendo wetu wote, mwenendo wetu wote, mwenendo wetu wote,
Endelea.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Imeandikwa, Tutakuwa watakatifu kwa kuwa Kristo ni
mtakatifu.
Basi sasa ni jukumu lako, lazima tujifundishe kwa Kristo. Ndio naona tulitoka katika sehemu ambayo kulikuwa na apostasy. Hatungeweza kukaa hapo, maana tungeendelea kukaa hapo, unaona tungekuwa watakatifu. Maana andiko inasema mwenendo wenu uwe mtakatifu kama yeye aliye mtakatifu
alivyowaita.
Tena nuru na giza haviwezi vikakafanya nini? Vikachangamana. Kwa hivyo tukatoka pale. Sasa tunapotoka pale, tunapokuwa hapa, pia tuangalie mwenendo wetu wa kawaida, maana bado tuko duniani. Tuishi kama Kristo alivyoishi katika ulimwengu.
Katika ulimwengu.
Katika ulimwengu.
Na ikiwa mnamuita Baba,
na ikiwa mnamuita Baba,
yeye ahukumie kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu.
soma, Enendeni kwa hofu katika Yani wewe unapokuwa nje, kabla utamke jambo, kabla ufanye jambo, zingatia jambo hili linamfurahisha Mungu, linampendeza Mungu.
wakati wenu.
Ndio maana ya kwenda kwa hofu unapokuwa nje. Maana Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 30, kila mfanyapo na kila mtendalo mfanya yote kwa kumpa Mungu nini?
Utukufu.
Utukufu. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Hey, katika kitabu cha TM 458.2 lazima tuone tabia za Kristo katika vijana wetu, katika wazazi wetu na katika wasichana wetu. Tufai kutembea kama watu wa dunia. Atukisimamisha mwana matengenezo hapa na mtu wa dunia wamevaa sehemu. Hapana. Lazima mavazi yetu ibadilike. Lazima maongezi yetu ibadilike. Bure tu tutakuwa tunafanya kazi ya bure. Soma hiyo.
Ulimwengu wa leo, uko katika hitaji la kilio la ufunuo wa Kristo Yesu, katika nafsi ya watakatifu wake.
ulimwengu wa leo Katika nafsi ya watakatifu wake. Kwa hivyo ulimwengu inahitaji channels, watu ambao wata reveal the character of Christ katika ulimwengu.
Katika ulimwengu.
Soma.
Mungu anatamani kwamba watu wake wasimame mbele ya ulimwengu watu watakatifu.
Mungu anatamani kwamba Watu wake wasimame mbele ya ulimwengu wakiwa Wacha tusingiziwe kwa uongo, lakini tusisingiziwe kwa kweli.
watakatifu.
Tusimame tukiwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusingiziwe kama Yesu alivyosingiziwa, lakini tusisingiziwe kwa kitu ambacho tumefanya ambacho hakimpendezi Mungu. Soma.
Alafu anauliza swali, kwa nini? Kwa sababu kuna ulimwengu wa kuokolewa.
Kwa sababu kuna ulimwengu wa kuokolewa
kwa nuru ya ukweli wa Injili.
Kwa nuru ya ukweli ya Kwa hivyo ni Yesu alipoleta Injili, hiyo nuru inafaa endelee kupitia wafuasi wake, waokoe ulimwengu, waokoe watu ambao wako gizani.
Injili.
Soma.
Na kama ujumbe wa ukweli ambao ni kuwaita watu kutoka gizani kuingia katika nuru ya ajabu ya Mungu unavyotolewa na kanisa.
Soma.
Maisha ya washiriki wake,
maisha ya washirika wake
yaliyotakaswa na Roho wa kweli,
yaliyotakaswa na Roho, yanapaswa kushuhudia ukweli wa jumbe zinazotangazwa.
Ndio
unaona tulitoka masomaso tukatangaza kweli Hiyo haitoshi, bado kuna vitu.
zetu.
Reformation ni kubwa. Reformation ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dress reforms, ndio? Hata kuna Sabbath reform. Reformation sio ati mimi ni mwana matengenezo, umekuja umekaa, hapana. Kuna kibarua ya kufanya. Happy Sabbath. Kuna dress reform, health reform na nini nyingine? Sabbath reform, speech reform. Bado tuko na kibarua. Muona hiyo safari ya wana wa Israeli? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath. Walipotoka Kanaani, usifikirie walitembea na raha. Ambia jirani yako, sisi tumetoka Misri, si ndio? Sasa tuko kwa hiyo njia.
Na kwa hiyo njia tukipoteza direction tutazunguka miaka 40 kama wana wa Israeli. Lazima tukue careful. Lakini tukiwa waaminifu tutaenda na siku 3. Sio safari ilikuwa ni ya siku 3? Si ndio? Mungu aliwaambia siku ngapi? Akiwaambia nendeni kwa muda wa siku ngapi? Munitolee sadaka jangwani, munitumikie jangwani. Ilikuwa waende siku ngapi? Lakini mbona miaka 40? Why 40 years? Kwa nini? Maana kuna vitu walianza kuingiza na kufanya ambazo hazikumpendeza Mungu.
Mungu.
Walianza kuingiza ibada ya sanamu. Si Haruni alitengeleza? Haruni alitengeleza safina wakiwa Misri. Wakiwa Misri ama walikuwa wapi? Si katika hiyo safari?
Naam.
Idol worship. Wakaanza kujiingiza hapo. Wengine wakaanza kukumbuka heri turudi wapi?
Misri.
Misri. Kama wangefocus, maana maandiko yanasema Kristo, Roho wa Kristo alikuwa ndani ya manabii. Ndani ya manabii. Kwa hivyo kama na wao wangekubali Roho wa Kristo akae ndani yao, wawe na mawazo ya Kristo, hiyo safari wangeenda 40 years. Si wangefaulu mapema na asubuhi, wangeenda 3 days na wamalize hiyo mambo. Hiyo hiyo safari ndio bado sisi tuna face kipindi hiki cha mwisho. Usifikirie ni starehe. Hapana, hakuna starehe. Kupumzika ni bingu. Katika safari yetu lazima tuwe careful. Kuna watu ambao watarudi nyuma na kuna wale ambao wataenda jela kwa sababu ya kweli walizo nazo. Happy Sabbath. Hiyo ni kitu weka kwa mawazo. Kaa ukijua hivyo. Usifikirie ni injili tu ya amani kama vile watu wa Jumapili wanafikiria. Ati wako kwa ibada wanarukaruka, kule kuna nyama, kule kuna soda, kule kuna kachumbari. Bwana Yesu asifiwe. Wewe elewa uko katika vita, mang'ang'ano, mapambano, kung'ang'ana kufanya health reform, kung'ang'ana kufanya speech reform, ili uweze kuobtain the character of Christ. Ni mang'ang'ano, si kazi rahisi. Na hiyo ndio siri kubwa ambayo Wakristo wengi leo hawajui. Makanisa mingi zimepoteza direction kwa sababu ya hiyo. Hawataki kujifundisha the character of Christ. Hawataki kujifundisha. Katika kitabu cha AA 600, angalia dot 1. Na tusipofanya hivyo, tusipohakikisha ya kwamba tunakuwa na the character of Christ, tutakuwa tunajiita wana matengenezo wa jina tu, lakini si wa imani. Kuna mahali tunaenda? Hakuna mahali tunaenda. Angalia.
Inasema hivi, Kristo amelipa kanisa jukumu takatifu.
Christ has given to the church a sacred a sacred work.
church,
Ameipatia kanisa, limepewa kazi takatifu.
Takatifu.
Sikiliza.
Kila mshiriki anapaswa kuwa njia ambayo kwayo
every member should be a channel through which God can
anaweza kuwasilisha kwa ulimwengu hazina za neema yake.
Lazima tuwe channels ambazo Mungu akiwa mbinguni anajivunia. Anasema ndio, niko na mwanadada mwana matengenezo ambaye amelinda tabia, anafundisha ulimwengu ya kwamba hii ndio misingi ya Mungu, hii ndio neno la Mungu. Mungu ajivunie akiwa mbinguni, anasema nimependezwa naye, nimependezwa na huyu kijana kwa sababu anafanya kazi yangu vikamilifu. Tuwe channels, tusiwe channels ambazo hazipeleki ujumbe wa Mungu ama kuhubiri nuru ya Kristo duniani. We have to be a proper channel. Mungu akiwa mbinguni anafurahia. Ni nani Mungu alisema kwa Biblia, ni rafiki wangu? Ni nani?
Ayubu.
Ni rafiki yangu. Statement kama hiyo ikitamka juu yako, my friend, jua umefaulu. Na si ati Ayubu alikuwa ni mtu from another planet, si alikuwa kwa hii dunia. Elia hakukuwa ni mtu from another planet, walikuwa kwa dunia. Ndio naona Yesu anasema kila mtu abebe msalaba wa. Sasa ukibeba unaupeleka wapi? Sasa amesema kila mtu abebe. Kwa hivyo inamaanisha lazima ujielewe mzigo wangu ni mgani. Ukishaelewa, Kristo anasema sasa leta kwangu, njooni kwa. Hiyo ndio wale walifanya ili wakaitwa marafiki wa Mungu. Katika Ezekieli Hebu soma hiyo kwanza, alafu tutaenda kwa Ezekiel.
Inasema, hakuna kitu ambacho Mwokozi anatamani sana
Sikiliza. Hakuna kitu ambacho Mwokozi anatamani sana
kama mawakala ambao watawakilisha kwa ulimwengu roho wake na tabia yake.
Kama mawakala is agent wawakilishe roho wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo wapi?
Ulimwenguni.
Ulimwenguni. Soma.
Hakuna kitu ambacho ulimwengu unahitaji zaidi.
Hakuna kitu ambacho ulimwengu unahitaji zaidi
kama udhihirisho kupitia ubinadamu wa upendo wa Mwokozi.
Kama udhihirisho kupitia ubinadamu wa upendo wa Wanadamu hao ambao wamemfuata Kristo, sote tunafaa tudhihirishe tudhihirishe roho wa Wa Kristo.
Mwokozi. Kristo, Kristo.
Unajua hiyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath.
Happy day.
Kwa hivyo inamaanisha mwana matengenezo afai kudhihirisha roho ya shetani ulimwenguni. Anafaa dhihirishe roho wa Kristo.
Wa Kristo.
Maana roho ni nyingi duniani pia. Umemaliza?
Bado.
Soma.
Mbingu zote zinangoja wanaume na wanawake.
Mbingu zote zinangoja wanaume na wanawake
ambao kupitia kwao Mungu anaweza kudhihirisha nguvu za Kristo.
Mungu anataka kuona nguvu za Kristo zikidhihirishwa katika wanaume na wanawake walioitwa, waliozaliwa mara ya pili.
Wanawake
Mara ya pili. Ndio naona katika Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 19. Angalia. Unajua kuna watu hawajaelewa ya kwamba sisi tunafaa tubebe roho wa Kristo. Wengine wakasema, unajua Mungu angaliangi mwili, Mungu anaangalia roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama ulikuwa na hiyo mawazo, angalia hii andiko hii, angalia. Mwili ndio unafaa ubebe roho wa Kristo. Na mwili ukibeba roho wa Kristo, vile andiko imesema, lazima tuone tabia za Kristo ambao mwili huo unafaa ufanye. Sikiliza, soma.
Korintho wa kwanza 6
6:19 hadi 20.
Inasema, hao hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu,
Aha, amjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu ya Roho
Mtakatifu aliye ndani yenu.
Kwa hivyo unapotembea hapa, wewe ni hekalu ya nani? Ya Mungu inayobeba roho wa nani? Kwa hivyo huyo roho lazima aonyeshe matunda kupitia mwili wa, lakini wengi hawajaruhusu roho huyo akae katika miili zao. Wanamhuzunisha, wanamkimbiza. Na roho wa Mungu akikosa kuwa ndani yako, ni roho wa nani anakaa ndani yako?
Shetani.
Ndio unaona unakuwa na hasira saa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana ni roho wa shetani ako ndani yako. Happy Sabbath.
Happy day.
Tukikosa roho wa Kristo hatuko salama. Tutakuwa tuko yatima. Tutakuwa tuko yatima. Ndio unaona Kristo akasema, sitawaacha nyinyi yatima, maana alielewa without the spirit of God sisi ni orphans. Tutakuwa tunatangatanga kuomba chakula, tutangatanga vile tutavaa, lakini kwa sababu tuko na roho wa Kristo sisi sio yatima. Yote tunayohitaji tunaipokea, naipokea kwa wakati wake. Hiyo andiko huko amemaliza, angalia. Kwa hivyo unapotembea jua ya kwamba wewe unafaa kuwa the temple ya kubeba the Holy Spirit. Na hiyo Holy Spirit lazima tuone matunda yake ili tujue kama kweli wewe uko na roho wa Kristo. Soma.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe.
Soma. Hey. Alafu We nyinyi sio
mali yenu wenyewe.
Lakini leo dunia nasemaje? Sipangwingwi. Mimi sipangwingwi.
Nasema mwili ni yangu,
Si ndio? My dress
my choice.
Unaniuliza kama nani? Maisha ni yako.
Maisha ni yangu,
Shughulika na ya kwako. Kampeni ni mbili. Shetani anafanya kampeni ya kusukuma roho wake duniani, naye Mungu anafanya kampeni ya kusukuma roho wake wapi? Duniani, through his agent. Kwa hivyo ni wewe utachoose. Utakubali roho wa shetani ambaye hapangwangwi, ama utakubali roho wa Kristo ambaye anafaa kutunza kanisa lisikuwe yatima kipindi hiki cha mwisho. Wewe ndio utaamua, na ni jukumu letu kuomba kila siku katika dua yako. Unapopiga magoti, lazima muombe Mungu akusaidie ukuwe na roho wake akuongoze. Paulo anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
anitie
Alielewa hawezi kufanya chochote Pasipo Roho wa Kristo, maana Roho wa Kristo ndiye analeta nguvu katika kanisa la Mungu. Sisi sio mali yetu, bali ni mali ya Kristo aliyoinunua kwa damu yake mwenyewe alipokufa pale msalabani.
mwenyewe
Sasa hiyo ndio shida kubwa ambayo watu wa Jumapili hawajui. Kuja kama ulivyo, Mungu aangalii mwili, Mungu anaangalia roho. My friend. Ni roho gani Mungu anaangalia? Na hiyo mwili ndiyo inafaa ibebe roho. Sio mwili ndiyo inafaa ibebe roho. Si andiko imesema hivyo?
Kabisa.
Kwa hivyo ukisema Mungu angalii mwili, anaangalia roho, ni roho gani anaangalia? Waulizeni kwanza, ni roho gani anaangalia? Maana mwili ndiyo inafaa ibebe nini?
Roho.
Roho. Kwa hivyo ni wakati wetu kuomba. Hata wanafunzi hawangeweza kufanya chochote. Unaposoma 16, 15 ama ni 15 16 Yohana, Yesu alisema hivi, ulimwengu haumtambui hiyo roho, lakini nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu. Lakini Yesu tena anasema anakaa kwenu, alafu tena anasema nitamuomba Baba. Kwa nini amuombe Baba? Alikuwa anamuomba Baba, anasema ili akae ndani yenu. Roho hafai kukua kwenu, anafaa akae ndani yenu. Hiyo ndio kitu Kristo alikuwa anajaribu kuambia wanafunzi. So, umepata hiyo andiko?
14:17.
Angalia, sikiliza.
Inasema hivi, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu huwezi kumpokea,
kwa kuwa haumuoni wala hamtambui,
kwa kuwa humuoni wala huwezi kumtambua, bali nyinyi mnamtambua,
bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu,
maana anakaa kwenu, naye atakuwa Kwa hivyo alifaa kuwe wapi?
naye atakuwa ndani yenu, ndani yenu. Ndani.
Wanafunzi wa Kristo, Roho anafaa kuwe wapi?
Ndani yao.
Ndani yao. Ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha ya kwamba Roho anakaa ndani yako. Pasipo hivyo itakuwa ni mtihani. Itakuwa unaona ni kama unasumbuliwa na hautaweza kufanya matengenezo pasipo Roho wa Kristo kukaa ndani Ndani yako.
yako.
Najua Petero hakukuwa ameongoka. Happy Sabbath. Alikuwa anasema nitakufa na Kristo mahali popote na hakuna mtu atakuguza, nitakufa na wewe. Kristo akasema ni kweli, maana Kristo alikuwa anajua huyu mtu bado hajapokea roho wangu. Maana roho alikuwa kwao, hakukuwa ndani Kwa hivyo mtu ambaye ameongoka ndiye ako na roho wa nani?
yao.
Wa Kristo ndani yake. Converted person. Ako na spirit of Christ. Kwa sababu Petero hakukuwa converted, Yesu akamwambia, oh, unasema utakufa na mimi? Wacha tuone jogoo itawika mara ngapi?
Mara tatu.
Na siliwika. Alifanyaje? Salimkana. Kwa nini amkane? Because he was not converted. Hata na sisi tusipokuwa converted tutakuwa kama Paulo, kama Petero. Tuko hapa kwa sababu ya misisimuko, kwa sababu ya injili vile inavyohubiriwa, lakini hatuko hapa kwa sababu Roho ametuketisha hapa. Lazima Roho akulete katika Sabato, Roho akuelekeze katika kila jambo, lakini usipelekwe na baba na mama ama na rafiki anakuambia unajua leo ni Sabato, twende kanisani. Huyo ni mtu hajakuwa converted. Yule ambaye ako converted inamaanisha Roho ako ndani yake tayari, akifika hapa, ikifika Sabato amejitayarisha, anakuja, analetwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath.
Happy day.
Kwa hivyo Petero hangeweza kusimama na Kristo wala kufanya kazi ya Mungu asipokuwa kubali Roho akae ndani yake. Na sio yeye tu, wanafunzi wote wa Kristo. Ndio unaona walipomshika Kristo, wakati wanamshika, si wanafunzi walikimbia? Nani alikata mwenzake sikio? Si huyo huyo Petero ndiye alikuwa anasema nitasimama na wewe. Kwa hivyo inamaanisha pia tukikosa Roho wa Mungu, inamaanisha tutapigana vita vya kimwili kama Petero. Kristo akasema hapana, vita vyetu si vya mwili na damu, bali ni vya vita vyetu ni vya roho. Sasa utapiganaje vita vya roho pasipokuwa na huyo roho wa kukuongoza kwenye hizo vita?
Mbona mahali changamoto inaingilia, tunafaa tuelewe hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Happy day.
Na shetani hapendi hiyo. Shetani hapendi watu wakuwe na roho wa Kristo. Hapendi. Katika kitabu cha Early Writing 44.2, hebu angalia. Afurahii, maana najua watu wakikubali kuwa na roho wa Kristo watamshambulia na vita itakuwa kubwa kwake. Kwa hivyo saa hii anang'ang'ana 44.2. Saa hii anang'ang'ana. Ndio naona kuna vita ndani yako. Kuna vita ndani yako. Nifanye hii, nifanye matengenezo, nifanye hii, nifanye vita. Lazima ujitoe muhanga ili uweze kuobtain the spirit of Christ. Ungeisoma kwa kizungu hiyo ndio itakuwa vizuri sana. Sikiliza.
Inasema hivi, Satan was trying his every art to hold them where they were.
Shetani anajaribu kila njia awashikilie mahali walipo. The way they Mahali walipo anawashikilia hapo, anahakikisha hautoki hapa.
They were.
Ndio naona lazima tuombee sana ndugu zetu walio katika nomino na makanisa yaliyo, maana sio kupenda kwao.
Elias.
Maenda kuhubiri mahali unahubiri vizuri. Hii utatu umeelezea vizuri, umerudia umerudia, lakini bado kuna mtu haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Haelewi, sio kupenda kwake. Ni mtu anahitaji maombi, labda shetani amemshikilia hapo. Hata na sisi tusikubali kushikiliwa labda na tabia mbaya, mienendo mbaya. Lazima tumuresist, tumkatae, tumwambie Kristo anafaa kukaa ndani yetu na roho wake. Soma hiyo.
Inasema Satan was trying his every art to hold them where they were until the sealing was passed.
Na hiyo ndio kitu anataka. The time of sealings inaendelea sasa hivi.
Naam.
Si ndio? Kwa hivyo yeye anataka washikilie mahali walipo mpaka sealing ipite, wakati huo isha wa sealing, kama hujafanya matengenezo.
Matengenezo.
Hiyo ndio kitu anafanya sasa hivi, hii kipindi cha mwisho. Msishangae hii uasi wote yenye inaendelea huku, sijui TikTok video za uchafu zinaendelea, Facebook nini, vitu hizi zote hizi. Vipindi zimekuwa nyingi kipindi hiki cha mwisho ni mbinu za shetani, devices of Satan, ambazo ana introduce katika jamii ili wasiconcentrate na the word of God, wa concentrate na mambo ya ulimwengu, waendelee kupokea roho wa shetani. Usione tu ati ni kipindi ya neema, ati kipindi ya Maria, soap opera. Hapana. Kuna jamaa ako behind the scene. Lazima tukue active. Maana shetani akishika mawazo yako, basi communication imekatika wewe na Mungu. Unajua Mungu alituumba kwa njia ya ajabu. Hii inaitwaje? Frontal? Frontal lobe. Hapa Mungu alituumba hii sehemu ikiwa ya reasoning and judgment, na Mungu ana communicate through frontal lobe yetu. Kwa hivyo wakati utakapojaza ama utakapokuwa unaangalia vitu ambavyo havi make communication kutoka kwa Mungu, ni nini utapokea mwishowe? Roho wa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath.
Happy day.
Aendelee. Kwa hivyo shetani anawashikilia.
Inasema until the covering was drawn over God's people,
Until the covering was drawn over the God's people,
and they left without shelter from burning wrath of God.
Wataachwa bila kifuniko ama bila ulinzi wakati wa ama wakati wa hasira ya Mungu,
Watabu in the seven last plagues.
Katika mapigo saba ya Mungu. Unajua wengi watakuwa surprised. Bwana Yesu, happy Sabbath. Usije ukawa surprised unapokea mapigo saba na ulikuwa unasikiliza the message of reformation. Usiwe hapo. Kwa hivyo ni jukumu letu kuangalia kila hatua yenye unapiga na nini unafaa ufanye, ili usije wakati Mungu anafunga mlango wa rehema usije ukafungiwa nje. Sasa hivi Kristo anasema niko mlangoni nabisha. Ni wakati wako wa kufungua. Nini kinakuzuia usifungue? Kama ni washarati, achana nao. Kama ni matendo mabaya, achana nayo. Wacha Kristo aingie, atawale maisha ya, aingie ndani, akuongoze. Maana hakuna mwenye ataweza kusimama kuwa mtakatifu pasipo Kristo kuingia ndani yake.
Katika kitabu cha Early Writing hiyo hiyo 227.2 pia angalia.
I saw a very large company
I saw, niliona kikundi kikubwa,
professing the name of Christ,
walikuwa wanadai jina la Yesu, kuwa na jina la Yesu, kikundi kikuu, kikundi kikubwa,
kikubwa, but God did not recognize them as his,
Lakini Mungu hakuwatambua kama watu
watu wake,
lakini ilikuwa ni kikundi ngapi?
Kikubwa.
Walikuwa na jina la nani? Walikuwa na jina la nani? Jina la Kristo. Lakini Mungu hakuwatambua kama
wake.
Nyinyi ni Wakristo, si ndio? Si nyinyi ni Wakristo? Wakorino ni Wakristo? Wang'ang'a ni Wakristo? Kwa hivyo ile ni watu walionyesha kikundi
kikubwa
kikubwa, walidai hiyo jina. Kwa hivyo ni nini kitatufanya ili tusibaki tu kwa jina la kusema sisi ni Wakristo? Wacha tuwe recognize kama wana wa Mungu. Mungu asituone tu tuko na jina, lakini akose kutukaribisha kwake. Na Yesu aliwaona katika Mathayo pia, anasema wengi wataniambia siku hii, Bwana Bwana, tulifanya unabii kwa jina la, tukafanya miujiza kwa jina lako na kutoa mapepo.
siku ile, kwa jina lako,
Lakini Kristo atasema sifanyi nini? Siwajui. Maana hawakufanya mapenzi ya Baba yake. Anasema yule atakayeenda mbinguni si yule tu atakayesema Bwana Bwana, bali ni yeye atakayefanya mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo tuelewe mapenzi ya Mungu. Ni kila mmoja wetu aelewe hiyo. Hiyo ndio kitu Yesu alikuwa anasisitiza. Na sisi lazima tuelewe mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ili tukamilike kuitwa Wakristo wa kweli. Bure tu tutaitwa Wakristo wa uongo machoni pa Mungu. Na unajua dunia haitatambua kama wewe ni Mkristo wa uongo ama wa ukweli. Dunia haitatambua, Mungu ndiye atatambua. Kwa hivyo hili Mungu akurecognize wewe, akutenganishe na Wakristo wengine, lazima ukubali kujifundisha mapenzi yake. Yanasemaje katika maandiko? Endelea.
Inasema, niliona kundi kubwa sana likikiri jina la Kristo, lakini Mungu hakuwatambua kuwa wake.
Mungu hakuwatambua kuwa wake.
Hakuwa na furaha nao.
Hakukuwa na furaha nao.
Shetani alionekana kuchukua tabia ya kidini.
Shetani alionekana kuchukua tabia ya kidini.
Na alikuwa tayari sana kwamba watu wafikirie kuwa wao ni Wakristo.
Wanakaa tu wanasema bora sisi ni Wakristo, hakuna haja, siku ni siku, hakuna haja, sijui Sabato, Sunday, sijui Friday, siku ni siku, bora sote ni Wakristo. Sikuna dhana kama hiyo.
Naam.
It is a dangerous thought ambayo watu watafanya kipindi hiki cha mwisho. Ati siku ni siku, ibada ni ibada, sote ni Wakristo. Shetani amewashikilia katika ulimwengu wa kidini wajiite Wakristo na amewaachia hiyo jina. Lakini Mungu hana furaha nao. Soma.
Hata alikuwa na shauku mwamini Yesu.
Hata
alikuwa na shauku kwamba muamini Yesu, kusulubishwa kwake na ufufuo wake. Shetani na malaika zake wanaamini haya yote wenyewe.
Hata wao wanaamini hivyo.
Yesu alikufa akafufuka.
Kwa hivyo hata wewe nayo ukisema Yesu alikufa akafufuka, hiyo haimshtui shetani. Kile ambacho kinamshtua shetani ni wakati utaanza kutenda mapenzi ya Mungu. Wanaamini ya kwamba Mungu ni mmoja na wanaamini Kristo kama mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hiyo haimshtui shetani. Lakini kile ambacho kinamshtua shetani ni kuanza kufanya mapenzi ya Mungu. Ndio naona Yesu alisema nimekuja duniani niyatimize mapenzi ya nani? Ya Baba. Na hiyo ndio kazi yetu ambayo na sisi tunafaa tufanye, tuyatimize mapenzi ya Baba. Amsha nani? Acha kulala. Nawaona. Ni nani alilala wakati sermon inaendelea akaanguka na umekaa karibu na dirisha?
Matendo ya Mitume.
Unaweza anguka kiroho. Saa hii si lazima uanguke kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Katika AA 601.
Hiyo quotation mwalimu haijaisha bado.
Aya, malizia.
Inasema hivi, shetani na malaika zake wanaamini haya yote wenyewe na wanatetemeka. Lakini ikiwa imani hii haichochei matendo mema,
lakini ikiwa imani ambayo tunadai kwa imani ya Reformation Imani ya wana matengenezo haichochei matendo ya haki.
Na kuongoza wale wanaoikiri kuiga maisha ya Kristo ya kujikana nafsi.
Na wale ambao wako katika hiyo imani wakikosa kuiga maisha ya Kristo,
Shetani hasumbuki.
Shetani asumbuki, atakuwa analala tu.
Kwa maana wao hujitwalia tu jina la Kristo.
Maana mmeenda na jina la Kristo, hamtaki matendo ya Kristo, hamtaki mawazo ya Kristo yakae katika mawazo
yetu, huku mioyo yao ingali ya kimwili.
Ati huku
mioyo yao ingali ya kimwili,
mioyo yao ingali ya kimwili,
na anaweza kuwatumia katika utumishi wake vizuri zaidi,
na anaweza akatumia huyo huyo Mkristo huyo mwenye jina kwa utumishi wa shetani vizuri
kuliko kama hawakufanya kazi yoyote.
Umeona hatari kubwa yenye mbele yetu. Jukumu ni lako kuangalia nini nafaa kufanya ili nisiwe Mkristo wa jina, ili nisiwe mtumishi wa jina tu, bali niwe mtumishi mwaminifu kwa Mungu. Nini nafaa? Teja, umeona kibarua? Ambia jirani yako uko tayari. Na ni jukumu la kila mmoja wetu katika dua yako, dua kubwa, omba Mungu akupatie roho wa Kristo katika maisha yako. Soma hiyo AA 601.1. Taka tukale ka sentence ka juu.
Oh, sawa.
If the church will put on the robe.
Inasema hivi. Ikiwa kanisa litavaa vazi la haki ya Kristo,
kama kanisa litavaa vazi la haki ya Kristo,
likijiondoa kutoka kwa uaminifu wote wa ulimwengu,
zikijiondoa kutoka kwa uaminifu wa ulimwengu. Kwa hivyo tunapovaa vazi la Kristo tunajiondoa katika ulimwengu, Yaani matendo ya ulimwengu haifai yaonekane kwetu tena.
katika ulimwengu.
Endelea.
Mbele yake kuna mapambazuko ya siku tukufu na tukufu.
Tukivaa mavazi ya Kristo mbele yetu kuna mapambazuko na siku ya utukufu.
Ya utukufu.
Yaani mapambazuko, Kristo atakaporudi, atakapokuwa anafufua waliolala, na sisi tupatikane katika ufalme wa Soma.
mbinguni. Inasema ahadi ya Mungu kwake itasimama imara milele. Ataifanya kuwa tafahari ya milele.
Yaani kwa watu ambao watavaa vazi la Kristo, kanisa likikubali kuvaa vazi la Kristo, Mungu anasema ahadi yake itadumu kwao milele milele. Jukumu ni lako sasa. Bwana Yesu asifiwe. Katika TM ninapoelekea kumaliza 468.2. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu tujue namna ya kufundisha watoto wetu tabia za kiungu, wale tunaokaa nao tujue namna gani tutawapatia nuru. Tuishi kama Kristo alivyoishi duniani. Kristo alipokuwa duniani, alipokosewa hakukasirika, alitemewa mate. Alitemea mtu mate yeye pia? Hapana. Maandiko yanasema alivumilia, naam, hata mauti ya msalaba.
Ya msalaba.
Ya msalaba. Lakini alipotusiwa hakurudisha, alipopigwa kofi hakurudisha. Lakini leo mwana matengenezo atasema wacha niweke Biblia chini kwanza.
Wacha nivue Yesu.
Wacha nivue Yesu kwanza. Tunanipiga kofi. Najua sometimes mambo ya imani inaonekananga kana kwamba ni ya ujinga. Ati mtu anakupiga. Mtu wa dunia atakuelewa aje? Lakini maneno hayo tutakapofanya yataleta utofauti katika community. Lakini lazima uvumilie kuitwa mjinga. Tena nini muoga alipigwa na hakurudisha. Unaona maneno ya dunia pia. Yeah? Lakini mtu wa Mungu hayo haimstui. Yesu alisema ukinyang'anywa koti, mpatie nani na shati. Bwana Yesu asifiwe. By the way, kama tutafikia hiyo kiwango, tujue ya kwamba tumefaulu. Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa na shamba lake na jirani yake alikuwa na shamba lake huku kando. Sasa kila siku huyu mwingine anaibia mwenzake shamba, kila mwaka anasongesha kidogo kwa sababu amejua huyu ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasongesha mali kigingi kila siku anasongesha. Sijui anamkanga saa ngapi. Sasa ona kuja unapata shamba lako limesongeshwa limesongeshwa. Na jamaa ka notice hiyo.
Sasa aliamua akatoa hiyo nini akamkatia nusu, kaingiza katikati ya ploti. Sasa huyo jamaa kesho kuamka, ni kama alikuwa anaenda kusongesha. Alipoamka akapata ameongezewa na mtu mwenye ajui. Najua alishangaa sana. Ilibidi amtafute huyo jamaa akasema, hebu kuja tuongee. Sitaki ifikie hapo. Na akarudisha mahali ilipo. Alipoenda kwa chifu, chifu anasema, jamaa akaulizwa na chifu, mbona ulifanya hivyo? Niliona huyu jamaa anataka shamba, sasa nimuongezee tu mara moja kuliko kutoa toa hii kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na akashinda hiyo kesi hivyo kwa njia rahisi.
Rahisi.
Lakini kama angechukua panga, nani angekuwa kamiti?
Mwenye shamba.
Kwa hivyo lazima tuwe na tabia ya Kristo ya kureason mateso ama mambo ambayo yanatukumba katika maisha. Paulo anasema nyakati za mwisho watatokea watu wasiopenda suluhu, wasiopenda kupoteza. Yaani wanataka tu faida, lakini wanauteua wa Kristo.
Kristo.
Hatufai kuwa kwa hiyo group. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunafaa tuwe wanyenyekevu kama Kristo Yesu. Nilikuwa nimekupea gani?
TM 462.
Soma 468.2.
468 .2.
.2. Naam. Kuangaza nuru ya Kristo ulimwenguni sio kazi rahisi. Kuangaza the character of Christ katika ulimwengu sio kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji kujitoa, na Mungu atakapoona umejitoa atakutumia. Maana kuna waliojitoa Mungu akapendezwa na kama Enoko. Bwana Yesu asifiwe. Hakuonja mauti. Lazima tumpendeze Mungu kwa njia hiyo. Soma.
Inasema utahitaji kuitengenezea miguu yako njia iliyonyooka.
Lazima tuweze kutengeleza. Kutengeleza nini? Hebu isoma kwa Kiingereza. Kiswahili nayo saa zingine inaleta, inakunja maneno.
Inasema hivi, You will need to make straight paths for your feet.
Lazima tunyooshe mapito yetu. Angalia, angalia, tunyooshe. Ni nini kinanizuia nisiingie katika ufalme wa Mungu? Ni nini? Wakati huu wa neema ambao tumepewa, hatujui ni miaka ngapi ambao tumepewa, hatujui. Ni wakati wako kunyoosha ili upite pasipo kusumbuliwa na shetani ama kuangalia shetani, kuangalia maneno ya watu. Upite, tengeneza mapito yako. Alafu
Lest the lame be turned out of the way. We are surrounded by the lame and halting in their faith, and you are to help them.
Soma. We have to help them. Kuna watu ambao lazima tuwasaidie tunapotengeneza mapito yetu.
Mapito yetu.
Tunapoyatengeneza hivi, kuna wale wanaona na ni kweli hawa watu wanaishi haje, tabia, mienendo yao, vile wanaongea, lazima tuwasaidie.
Inasema not by halting yourself, halting yourself, bali kwa kusimama kama watu waliojaribiwa na kuthibitishwa katika kanuni imara kwa mwamba.
Not by bali kwa kusimama
Ninajua kwamba kazi lazima ifanyike kwa ajili ya watu,
Lazima kazi ifanyike kwa ajili ya watu.
au wengi hawatatayarishwa kupokea nuru ya malaika.
Sasa ya kizungu ndio itaweka vizuri pale. Nasema wale ambao watajitayarisha watapokea latter rain.
Inasema hivi, I know that a work must be done for the people,
Kazi lazima ifanyike kwa kanisa la Mungu. Kazi ambayo inafanyika ni kuhakikisha ya kwamba wanatengeneza njia zao, wakuwe na tabia ya Kristo, alafu nini ifanyike baadaye?
or many will not be prepared to receive the light of the angel
Wengi hawatakuwa tayari kupokea nuru ya malaika
sent down from heaven to lighten the whole earth with his glory.
ambaye anamulika, anaangaza ulimwengu kwa utukufu wake. Huyo ni Ufunuo 18. Revelation 18. Soma.
Do not think that you will be found as a vessels unto honor in the time of the latter rain.
Hao ambao hawatajitayarisha hawatakuwa vessels ambao wata receive the latter.
Latter rain.
Kwa hivyo unaona tabia ambazo tunafaa tutengeleze, tukuwe na tabia ya Kristo ili tuweze kupokea mvua ya masika huko mbele, si ndio tunangojea latter rain?
Naam.
Ndio unaona wanafunzi ili wapokee mvua yao walikaa pamoja, si ndio? Ama walikuwa wametengana?
Hapana.
Si Kristo aliwaambia enda ketini katika chumba
Cha juu.
Cha juu, mpokee nguvu ndipo muende kufanya
kazi.
Happy Sabbath.
Happy day.
Kwa hivyo ni jukumu letu kila mmoja wetu ambaye anahitaji kupokea latter rain lazima aanze kutengeneza tabia zake sasa, ayafanye mapenzi ya Mungu. Maranatha 50.6, angalia.
Tunahitaji matengenezo kamili katika makanisa yetu yote.
Tunahitaji matengenezo kamili katika makanisa yetu Matengenezo yanahitajika yafanyike.
yote.
Si ati kwa sababu umeingia hapa ati sasa wacha nitulie, mimi ni mwana matengenezo. Hapana. Kuna matengenezo yanahitajika kufanywa. Matengenezo ya ulaji, matengenezo ya dress reform, mpaka speech.
Nguvu ya Mungu ya kuongoa lazima ije kanisani.
Nguvu ya Mungu ya kuokoa lazima ije kanisani.
Usiweke mbali siku ya maandalizi. Usilale katika hali ya kutojitayarisha.
Usilale katika hali ya kutojitayarisha.
Ya kutojitayarisha.
Lazima kila mmoja wetu ajitayarishe. Maana vita hivi si vya mtu mmoja, ni vita vyetu. Vita vya imani ina belong to all of us. Kwa hivyo lazima tuamke, tusilale.
Usilale katika hali ya kutojitayarisha. Wala huna mafuta katika vyombo vyenu pamoja na taa zenu.
Ati wala huna nini?
Mafuta.
Mafuta inasimamia nini? Muona vile roho spirit of prophecy inatuamsha. Maana yule ambaye atakosa mafuta hatasimama katika siku ambayo dunia inaingia katika mkondo mwingine wa vita vya alama ya mnyama. Na pia hataweza kusimama wakati Kristo anakuja. Watakuwa na uoga na watakufa wakingojea kufufuliwa kupelekwa motoni. Tuhakikishe ya kwamba taa zetu ziko na mafuta throughout. Na zikiwa na mafuta, mwangaza ikitoka itazima? Haitazimika, si ndio? Mwangaza haiwezi zima. Lakini wale wanawake tano walikosa mafuta, waliatendi harusi?
Hapana.
Na wewe ukikosa utaatendi harusi? Huwezi atendi. Lazima matengenezo yafanyike ndani yetu. Muona hizi vitu vidogo dogo zenye tuna ignore, hizo vitu tu zitaleta madhara makubwa sana katika maisha yetu. Lazima tuconsider namna ya kudeal na hizo vitu na kuziweka proper way ili tusije tukajipata katika matatizo. Na mtu asijaribu kusema ama kuignore. Quotation ikisema tufanye hivi, ikisawa twende hivi, tufate. Maana tunahitajika isituongoze ili tuwe na tabia ya Kristo. Imeisha hiyo?
Bado. Inasema hivi, jiulize kwa dhati.
Jiulize kwa dhati.
Je, mimi ni miongoni mwa walioongoka au wasioongoka?
Mimi ni miongoni mwa walioongoka ama
waliokoka au wasiokoka?
Waliookoka ama wasio
okoka? Nisimame au nisimame?
Nisimame au Umeona?
nisimame?
Hiyo ndio maswali tunafaa tujianze kujiuliza sasa hivi. Niko converted? Nitaokoka na nisimame? Hiyo ndio maswali ambayo nafaa anza kujiuliza.
Ni yule tu aliye na mikono safi na moyo safi,
ni yule tu aliye na mikono safi na moyo safi
ndiye atakayesimama katika siku hiyo.
Ndiye atakayesimama katika siku Na Kristo anakuja kuchukua hao, maana aliwapea example, akawafundisha wawe na karakta yake, wawe na mawazo ya Kristo.
hiyo.
Amsha huyu dada yako. Hao peke yao hao ndio watasimama mbele za Mungu. Ukisoma Zaburi 15.1 to 4, naye anasupport hayo madai. Wale watakaosimama mbele za Bwana. Zaburi 15.1 tusome mpaka 4.
Inasema hivi, Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako?
Ni nani atakayekaa katika hema ya Bwana? Swali linaulizwa, ni nani? Hema ya Bwana iko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Saa hizi ni mbinguni, si ndio? Hema ya Bwana, ni nani atakaa katika hiyo hema? Soma.
Ni nani atakayefanya maskani yake?
Ni nani atakayefanya maskani yake
katika kilima chako kitakatifu?
Katika kilima cha Mungu. Ni nani atafanya Si tutajenga nyumba zetu?
maskani?
Ama hamuna habari? Tutajenga hata kama mtu mwingine, kama vile leo watu wanajenga wanarendi, Katika ulimwengu mpya hakuna kujenga wachie mwingi, hakuna.
wanarendisha.
Najenga nyumba yako na kaa kwa amani. Sasa Daudi anauliza, ni nani atakayejenga katika maskani yake kwa mlima wa Mungu?
Mlima wa Mungu.
Soma.
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki.
Ni nani? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu Na tunaona mwalimu wetu ambaye anatufundisha ukamilifu na haki ni nani?
na kutenda haki. Ni Yesu.
Na lazima tuwe na mawazo yake ili tufanye kama yeye alivyotenda alipokuwa duniani.
Asemaye kweli kwa moyo wake,
Asemaye kweli kwa moyo hakufai kupatikana na uongo katika kinywa chako.
Asiyesingizia kwa ulimi wake,
Asiyesingizia. Asiyefanya nini?
Asiyesingizia.
Asiyesingizia. Najua kuna wasingiziaji hatari sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunajua nimeona, na anaita mtu mmoja namwambia, unaona huyo jamaa alifanya hivi, na hata hana hakika. Wasingizia?
Wasingiziaji.
Wewe uko hapa huna habari, unastukia kitu ililipuka. Tusikuwe na hiyo tabia. Tusianze kuhukumu hukumu ambazo si za haki. Tusianze kujiingiza kwa vitu ambazo zitatuletea matatizo mbele. Ongea kitu ambacho kiko na proof na ufanye kitu ambacho kimeandikwa. Maana wale watakao kaa katika hema ya Bwana ni wale ambao wanaenda kwa unyofu, wasiosingizia.
Mzia mabaya,
Wala hakumtendea mwenzio vibaya, hakumkasirikia mwenzake ama kumtendea vibaya.
vibaya,
Happy Sabbath.
Happy day.
Imeisha.
Wala hakumsengenya jirani yake,
Wala hakusengenya jirani yake. Lazima tuwe na tunda la Roho, na tunda la Roho lazima tuone matunda ambayo yanatendwa kupitia mwili wako. Ndio naona wana wa Israeli waliambiwa katika Kumbukumbu la Torati 6, nafikiri mstari wake ni wa 6. Angalia. Aliwaambia wafundishe watoto wao wamjue Mungu. Yaani kuna tabia ambazo mzazi lazima afundishe mtoto wake ili mtoto wake atakapokuwa asisahau. Lakini ulimwengu wa leo haufundishi watoto wao. Sasa hivi wanalia, wanasema watoto wameharibika, watoto hawatii wazazi wao, watoto sijui wamefanya nini. Chanzo ni wazazi, ni wazazi hawakufundisha watoto wao.
Watoto wao.
Lakini kama wangefanya kama vile Mungu alivyoagiza katika maandiko, hakungekuwa na hizi vitu zenye zinaendelea saa hii. Saa hii mtoto tu anavaa longi na mbele ya mzazi na mzazi haongei kitu. Amevaa miniskirt na mzazi haongei kitu. Sasa utangojea huyo mtoto akutii? Atakutii?
Hawezi.
Tunajua ni mtoto wangu, nampenda, wacha avae vae tu, my friend. Mtoto ni yule aliyefikisha miaka, mtu mkubwa ni yule aliyefikisha miaka ngapi? Miaka 18. Huyo anaweza, na hata akiwa amefikisha 18 asivalie longi kwa avalie kwa. Wewe unafaa mfundishe kuanzia utotoni. Mavazi ya kike ndio hii, mavazi ya kiume ndio hii. Akienda abadilikie huko, wewe umenawa mikono. Kuna wengi watahukumiwa, wazazi wengi siku ya mwisho kwa sababu kwa malezi mabaya waliolelea watoto wao. Ndio Mungu alihitaji tabia yake dumu duniani. Aliwafundisha wana wa Israeli hivi, na ni fundisho ambalo na sisi lazima tuanze kupractice katika watoto wetu. Soma
6:6 Kumbukumbu la Torati nasema, na maneno haya ninayokuamuru leo,
Maneno haya ninayokuamuru leo
yatakuwa katika moyo wako,
lazima yakuwe katika moyo wako,
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii,
nawe uwafundishe watoto wako kwa
kwa bidii, kwa bidii.
Akisema bidii maana yake ni nini? Usichoke kuwafundisha continuously, kwa bidii. Uwafundishe watoto wako kwa bidii, alafu
na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
na uyanene unapoketi katika nyumba yako jioni, wakati umetoka kazi, kaa na watoto wako. Unapofika piga na wao magoti muombe. Ita familia mpige magoti muombe. Anza kusoma Biblia na wao hata kama ni 15 minutes. Alafu waambie sasa nendeni mkaoge ama endeni mkakule. Lakini leo wazazi wa leo hawana hiyo muda. Ndio naona uasi wa watoto na uharibifu unaendelea kuwa mkubwa. Saa hii nilisikia wengine sijui walikuwa night clubs wanafanya vitu za ajabu, vituko vile wamefunga shule. Wazazi hawajui wako wapi.
Hawajui. Lakini wazazi wamewazoesha hivyo na wakawaacha. Lakini ni jukumu letu kuwafundisha watoto wetu pia wakuwe na karakta ya Kristo, sio tu watu wazima. Hapana. Wewe unalishwa chakula cha kibingu, nao unalisha watoto chakula cha kibingu, ili umzae mtoto, ili mtoto atokee akiwa mzuri. Mungu akawaambia wafundishe uketipo na utembeapo na nini ingine,
na utembeapo njiani,
hata ukiwa unatembea na yeye kwa njia,
na ulalapo,
unapotembea na yeye njiani, unamwambia unaona, unatembea na yeye unamwambia unaona, umeona hizi vitu zote zenye unaona hizi manyumba, magorofa, magari, kuna siku zitaisha. Unapotembea na yeye barabarani. Lakini umwambie neno la Mungu alifanya nini? Amini neno la Mungu. Na mkitembea na yeye njiani, namfundisha. Najua hata Yesu alipokuwa anatembea na wanafunzi wake, alikuwa anawafundisha lesson kupitia maneno yake na kupitia misafara aliyokuwa anatembea na
wao.
Anafika mahali anawaambia, angalieni mti, vile unavyomea, anawaonyesha. Siku nyingine akalaani mti, si ndio? Na alikuwa anawafundisha kupitia hiyo alipokuwa anatembea.
Anatembea.
Kwa hivyo na sisi lazima tufanye hivyo tunapotembea na watoto wetu. Usiwe kama mtu mwenye amefunika macho na uko na mtoto wako, kwani yeye haoni? Si kuna vitu huyu mtoto ataona na anarekodi katika mawazo yake. Vingine ni mzuri, vingine ni vibaya.
Ni vibaya.
Kwa hivyo ni jukumu lako kuondoa hizo vibaya. Mwambie hawa wanavaa hivi si watu wa Mungu, na usijaribu kuvaa hivyo. Mungu wetu anasema tuvae mnapotembea naye barabarani.
hivi
Kama wazazi wangefanya hivyo, tungelea watoto wazuri sana. Mama, unapokuwa nyumbani, unaposonga ugali, sio kuimbaimba tu hizi nyimbo za kina Zuchu na kina Diamond, Isipangwingwi, na unasonga ugali na mtoto anakusikiliza hapo. Unatarajia huyo mtoto akuwe mzuri? Ati unafua nguo unasema tamu kama sukari, sijui tamu kolea, tamu, na unafua nguo. Hapana. Imba nyimbo za Kristo. Akiwa anakusikiliza atagrow akijua hizi ndio nyimbo tunafaa tu hii. Lakini wengine wamewawekea paka television, amewawekea cartoon, amewawekea vipindi hata za watu wazima ambazo haziwahusu watoto.
Afro. Kuchu kuchu kuchu.
Anawekea DJ Afro. Ndio mmoja akaua wazazi wake, ilikuwa ni hapa Kikuyu. Si mmoja kwa kuangalia tu DJ Afro ameshakuwa komando, ameua wazazi wake. Tuangalie ni tabia gani tunafaa tufundishe watoto wetu. The character of Christ belongs to all of us, both old and young adult. Lazima wajifundishe. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, asante kwa nafasi, asante kwa kuwa nasi, asante kwa kuzungumza na wapendwa hao. Pewe sifa na utukufu kwa maana umetufundisha mengi. Tunaomba utusaidie kuyashika. Peke yetu hatuwezi, bali tunahitaji nguvu itokayo kwako. Tunaomba uwezo, tunaomba utusaidie. Miili yetu ni dhaifu, miili ni minyonge, lakini tunaamini katika nguvu iliyomshinda shetani msalabani itatusaidia na itatuwezesha kila jambo. Asiwepo mmoja wetu ambaye atakuwa na shaka katika ujumbe huu, bali tunaomba sote tuweze kuufanyia kazi. Endelea kuwa nasi katika sabato hii. Zaidi ya yote tukumbuke katika mahitaji mengine, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Mungu awabariki.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.